Namna tunavyofikiri ni chanzo kikubwa cha msongo wa mawazo, migogoro binafsi na migogoro tulionayo na watu wengine. Tuna watu wengine tuna mawazo tasa, yani fixed mindset. Hawa ni watu ambao tunafikiri kwa namna moja tu ya kufanya vitu. Hatuwezi kubadilika kulingana na vitu vinavyopaswa kufanya. Kama taratibu zinasema hivi, miongozo, wanajamii, familia na vile ulivyoaminishwa kwamba vitu lazima viwe kwa mstari huu, ni lazima viwe kwa namna hiyo hiyo. Namna nyingine inakuwa sio chaguo ama option. Namna hii ya kufikiri mara nyingi inatufanya sisi saa ingine kujihisi kama kuchanganyikiwa, kuvurugikiwa na kujiona kama hatusongi mbele, hasa pale ambapo tunajaribu njia zile zile ambazo hazituletei matokeo. Lakini hii inaweza kukufanya kujilaumu zaidi, kwa sababu unaona labda wewe sio mtu bora na ufanyi vitu, lakini kumbe ni machaguo na vile ambavyo unafikiri. Rai yangu ni kwamba jaribu kuwa na mawazo huru. Mawazo huru ni yale yanayokuruhusu kujaribu kufikiria namna nyingine, kuexplore, kujifunza na kuona namna nyingine ambazo zinaweza kufanya mambo bila kuathiri ile misingi yake ya awali ambayo ilikuwepo. Na ili uweze kufahamu wewe una namna gani ya kufikiri, jichunguze na ujitafakari. Baadhi ya namna sisi tunavyofikiri, hii ilitokana na namna tulivyolelewa, malezi ambayo tumepitia na hata baadhi ya mapito na experiences zetu katika maisha. Kwa hiyo jitafakari. Asante sana na kila la heri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.